Hi ladies and gentlemen, we kumbe guys, Milly wa Doc hii kitu ndio imemuua.
I know I'm in danger. Nishapanga watoto wangu, if I might die, watoto wangu wako tu sawa. But because he's ready to kill me.
Sasa Milly wa Doc alikuwa na mimba, na akiwa na mimba watu wanasema kuna wenye wamesema alikuwa ana abort, na kuna wenye wanasema, na pia video yake inaelezea vizuri ya kitambo, inaelezea vizuri, inasema ya kwamba ule doc alikuwa na yeye, ule sasa mfantastiki wake, ule ex wake ndio alikuwa anamdunga madawa za kumuweaken. Sasa hapo sijaelewa, but sasa tuko na side mbili. Watu wanasema Milly alikuwa ana abort, na kuna wale wengine wanasema kuna sindano zenye Milly alikuwa anadungwa, na ni juzi tu amekuwa OC na akaambiwa asishare location ya mahali yako, but Milly hakusikia, akashare location. So watu wanasema ina uwezekano maybe ule ex wake kwa sababu alikuwa bitter, maybe alienda huko akasema tu vitu kadhaa, because Milly wa Doc kuna zile siri mzito za huyu Doc alikuwa ameshatoboa. Sijui kama mmekuwa mkiwatch hizo video vizuri. Kuna zile video zenye Milly amekuwa akipost akisema vile huyo doc kama ulienda ukadungwa, sijui zile madawa zinakuanga huku zinaitangwa aje, zile madawa za family planning, no plant zinaitangwa no plant, ama zile mtu anadungangwa huku ama hapa. Kama ulienda kufanyiwa operation na huyo doc, yani huyo ex wake, anasema iko hivi na hivi, mpaka anataja hospitali, anasema kama ushaenda hii hospitali ukafanyiwa operation na doc na ex wangu, sijui enda hospitali sasa ufanyiwe full check up. Yani huyu alikuwa ametoboa siri mzito sana za daktari, za huyu ex wake. And again guys, hii kitu sio rahisi. Milly, this lady, she has been suffering. Like Milly, wale watoto wenye ako na wao sio wa ule dog, sio wa ule ex. So kuna wakati anasema alituma bwanake huyu sasa dog, huyu ex, aende shule, aende watoto, aende Sheila. Mnajua Sheila mtoto wa nani? Mtoto wa Milly. Akamwendea. So dog alitaka kukiss Sheila cha lazima. Na wakati ambao huyu dog alianza pia kuchapa watoto wakiwa kwa nyumba tu, si sasa wanakaa pamoja. Milly tuseme tu alikuwa ameolewa na huyu dog. Sasa Milly akaanza kuchapa. Vile alianza kuchapa, hawa watoto wengine wakachukia nani? Wakachukia dog. Ukapata hata Milly akiita hao watoto wakule kwa bed, kwa sitting room wakiwa wote, watoto wanakataa. Inabidi Milly na dog wakule pamoja. Alafu sasa wakienda bedroom kulala, imagine ndio watoto wanakuja kukula. Ni kama wao ndio maumbwa za hiyo nyumba, just because they hate this daktari. So what am I trying to tell you guys? If at all you guys, kama unanisikia now, you are in a toxic marriage or else you are in a toxic relationship. Mi nasemanga nikikaa hapa single sitakufa, I will not die. Kukaa single ati nikufe? Sitaenda kuolewa ati maybe tuseme maybe in future sitakuwa na watoto, tuseme tu niko na watoto wawili kama Milly. Ati sasa juu sitaki kukaa single, ati najiuliza sasa watu watakuwa wanasema aje wakiona sijaolewa, aki sijui. Sasa unaolewa juu unaogopa vile watu watakuwa wanasema. Unaolewa na watoto wa bwana mwingine, unaolewa na bwana mwingine. Ati sasa nimeenda kuolewa na bwana mwingine, nimeacha bwanangu, nimeenda na watoto wangu. Sasa my kids wanakuwa mistreated by that father. Ati juu nilienda tu kujipendekeza. Ati I'm just there because I want to be called a wife too. Usifanye hilo jambo. Afadhali ukae single Na watoto wako wakae na amani. I swear to God, mimi leo hii kama nitakuwa nimeolewa na niko na watoto, I will choose my kids over, yani mimi I don't value any man in this planet Earth, not even my father. I value only my mom. Only my mom and my kids. My kids will always come first. Ati niende nikafurahisha mwanaume, watoto wangu wakiangaika, watoto wangu wakiwa hawana amani kwa hiyo nyumba, kwa sababu simply you are not, because you are not the father to my kids. Niolewe na wewe uende ukaanze kunimistreat just because you married me with my kids, you want to mistreat me? No, I will stay single. Hata kama nitakufa, wacha nikufe nikiwa single, watoto wangu wakiwa na amani. Kama ni hapa kwa hii meza, naita watoto wangu, tunaweka chakula hapa kwa sinia, tunakula wote tukicheka. Lakini si eti niende nikaolewa na kimwanaume, tunaweka chakula hapa, watoto wangu ni kama wanaogopa kukula, watoto wangu ni kama wanakuogopa, hawana amani, na sijui wanakuogopea nini. Let me tell you something, guys. Acheni Milly apumzike. This lady, kama ushasikia story yake kwa Tuko, this lady, she has suffered. Like, this lady has suffered for real. I mean, Milly wa Doc has suffered in the hands of this daktari. Na huyu doc, huyu ex wa Milly nataka atafutwe. Atafutwe pia yeye adungwe hizo masindano zenye zinasemekana Milly alikuwa anadungwa. Now she is gone. Siuende sasa ukule maiti yake. Doc, mimi mtakuja hapa munitusi, muniambie I should not judge one side, I should listen to both side, but nitasimama tu na wanawake kila saa. Because I know. Niliwaambia daktari, mwalimu na polisi, hao ni watu wenye, hao ni vitumbi. Eish. Hao watu wanaweza kukuletea hata ukimwi kwa nyumba. Wanaweza kukuletea kaswende tu, zile vitu zote wanaweza kukuletea kwa nyumba. Me, I can never trust mwalimu, polisi na teacher. I will never ever get married to those people. Never. I better stay single. Mwalimu, polisi na daktari. See the life of Milly wa Doc. She has been suffering all the way. Mpaka akatoa hiyo jina ya Milly wa Doc. Yaani unapea mwanaume, unampea, yani Milly ni ule madamu alikuwa anatuonyesha vile unaweza mumunya mwanaume wako, unaweza muosha, mnaweza enda kwa shower maji ikiwa moto, munaoga, after that mnajiwipe, mnaenda mnajiwipe, after that mnaenda kwa kitanda, mnaanza massage, mnaanza massage, mnaanza massage, alafu after sasa hapo munaingia sasa munasikia vizuri, munamumunyana, munasikia, yani munasikia utamu. And now today you are telling me Milly wa Doc is not more. She is not more just because she was being injected some injection which we don't know zilikuwa za nini. Yeye anasema tangu aanze kudungwa hizo masindano amekuwa weak, amekuwa weak. Milly wa Doc, na ndio maana nawaambianga guys, don't ever bring your personals kwa social media. Ati utuonyeshe vile munamumunyana, munamumunyana, munaenda kwa shower, munaoga, munaoshana, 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 munaenda, after that mnajipanguza maji, munaenda munalala kwa kitanda, munamumunyana, munamumunyana, munamumunyana. And then after that, sasa mnasikia utamu peke yenu, mnatuacha tu. Milly, that is what she used to do. By the way, alikuwa anatuchanua sana. Ushaona mtu anamumunywa ulimi, unaona yogurt kama hii, wanakunywana, wanakunywa yogurt, wanakunywa, aish. Huyu mwingine anamwagia, huyu mwingine anamwagia, wanamwagiana. Walikuwa wanamwagiana asali, wanapakana, wanapakana, wanamumunyana kila mahali, wamepakana asali, wanafanyana masaji, wanamumunyana. And then wakakuja wakaachana. This is why I will never ever trust any man in this planet Earth.
No, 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 not the Ivano. I'm being honest with you guys. I will never ever trust anybody. I will never trust any man. Hata mwanaume anipende aje, my friend, I will never. I will be only be giving 5% of my life, of my love. 95% will be remaining with me. Because men of nowadays, oh, they are becoming chameleon, oh. They change anytime, oh. Camouflage. Eh? Hey! Anyway, Milly amekufa akifanya abortion. Ni hizo masindano zenye wanasema ama ni nini? Kindly let me know in the comment section. My condolences to the family, to friends, and also to Doc. Juu najua pia unasikia umepoteza. Juu you are the one. We are coming for you.